Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakum wa bayyakum wa jannat firdaus mathwakum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fadhkuruni adhkurukum washkuruni wa la takfurun. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Inna Allaha ma'as sabirin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad إمام الحرمين والصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. أخوة الإيمان، أولا نوصيكم وإياي بتقوى الله جل جلاله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasiya. Wapenzi watizamaji, wallahi leo nina jambo muhimu sana na jambo zuri, itakuwa faida kwako na kwangu, na ni jambo ambalo ukisikia uwalii unapatikana basi ni hili jambo ninalolizungumza. Inshallah kheri, tukiwa makini, kwa sababu hakuna pepo ya mzungumzaji wala msikilizaji, iko pepo ya mtekelezaji. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu baada ya kusikiliza tuyafuatilie vitendo vizuri, vitendo vyema biidhnillahi alkarim. Kwa hiyo inshallah kheri, tusikilizane. Nazungumzia mambo mawili, lakini mambo ambayo yanapandisha daraja. Nataka kuzungumzia dhikrullah, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu nataka kuzungumzia salatu ala nabii. Hivi vitu Jambo la mwanzo, vitatupa uwalii na darja na cheo katika dunia. Lakini jambo la pili, wallahi wabillahi watallah, vitatuondoshea ghumum, matatizo, mashaka. Lakini jambo la tatu pia vile vile vitatuondoshea dhiki, lakini pia vitatupa utulivu, vitaleta mali, vitaleta riziki iliyokuwa wasaa, vitaleta wake wazuri, watoto wazuri, waume wazuri, kila tunachokitaka katika hii dunia. Lakini mwisho wa yote akhira, kesho akhira, vitatusababisha tutakuwa maqama mahamuda, sehemu tukufu, darajatun ula, daraja za juu kabisa. Kwa hiyo furaha itakuwa hapa hata baada ya kuondoka. Na alikuwa hivi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa kwa shida ndogo ya chumvi mpaka kujenga ghorofa, akituelekeza katika kufanya amali salihati, matendo mazuri. Nimeifungua aya katika Suratu Baqara, Mwenyezi Mungu anasema fadhkuruni adhkurukum, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun. Fadhkuruni, nikumbukeni, nitajeni, fanyeni dhikr. Hata yeye akasema wala dhikrullahi akbar. Na naomba nitangulize aya ya mbele katika Suratu Ahzab ili nipate kuogelea vizuri hapa. Kule kuna aya imesema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu. Ukiona pahala pamekuja kwa mwito huo, mito ni mingi, ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabii, ya ayyuhan nas. Pahala pako wewe ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, hizi amanu hizi ni nyingi sana, zinafika 80 katika Qur'ani. Zilianzia kule kule kwenye Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Zilianzia pale sasa, zikaendelea, zikaja mwisho kabisa zikamalizia katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Zilifungia hapo. Sasa wanawachuoni wanasema ukiona ya ayyuhalladhina amanu, kwa sababu kuna aya inasema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni rafiki, Mwenyezi Mungu ni mtetezi, Mwenyezi Mungu ni mpenzi wa waumini. Kwa hiyo ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, tambua habibun wa mahabubun, mpenzi na apendwaye, mtu na kipenzi chake. Anazungumza na akhilla, vipenzi vyake waumini. Sasa bila shaka mtu akiongea na mpenzi wake hawezi kuongea mambo mabaya. Ndio wanawachuoni wanasema sasa, kwa sababu ni rafiki yetu, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, imma amrun nahyun yunha anhu, imma kuna jambo baya tutaharibikiwa na sisi ni rafiki zake Mwenyezi Mungu hapendi tuharibikiwe, basi analionya. Wa imma amrun khairun laqad yurshadu ilayhi, au kuna jambo zuri, jambo la kheri, hapo Mwenyezi Mungu anatushika masikio wenyewe vipenzi vyake, ili sisi tuwe watu wa mwanzo kuingia hapo kabla watu wengine wowote. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anaanza kuingia kwa kusema, enyi waumini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi kweli kweli. Hili jambo lina faida, na hii aya ya dhikri haikuja kwa taqyid kwamba ni muqayyadun, imefungwa, isipokuwa hii ni mutlaqun istihlali, yani iko huru.
Iko huru, ina maana dhikrullahi mashia, hakuna masharti. Mtaje Mwenyezi Mungu ukiwa unatembea kama hivi, wewe unamtaja Mwenyezi Mungu. Dhikrullahi qaiman, umesimama kama hivi unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikrullahi mujniban, dhikri ya Mwenyezi Mungu uko na janaba pia vile vile hukatazi kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Dhikrullahi tahiran, uko msafi pia vile vile umtaje Mwenyezi Mungu. Dhikrullahi mutahaidha, dhikri ya Mwenyezi Mungu upo katika nifasi na wilada na hedhi, pale unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa hili jambo, hebu tuitizame ile hadithi ya Mama Aisha yasema, kana Rasulullah yadhkur rabbihi fi ahyanihi kulli. Basi Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa mtume akimtaja Mwenyezi Mungu uhai wake wote. Ina maana uhai wake wote, hata akiwa amelala mtaja tu Mungu. Kaifia. Sasa hizi dhikri ulama wamezigawa katika mafungu matatu. Wakasema dhikri ya mwanzo tilawatil Qur'an, kusoma Qur'ani. Hii ni dhikri kubwa. Ukisoma Qur'ani ujue upo katika utoji wa Allah, unamtaja Mwenyezi Mungu. Na aya tuloanza nayo, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni, nikumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Ndio maana kitaalamu ukiwa katika sijida unanong'ona na Mwenyezi Mungu, lakini ukiwa unaisoma Qur'ani mubasharatan live unazungumza na Mwenyezi Mungu bighairi tarjumani, pasi hata na translation, Mwenyezi Mungu unaongea naye. Ndio maana kila khitma ya Qur'ani dua inakuwa mustajaba. Upo kwenye dhikri kubwa, tilawatil Qur'an. Ndio maana nasema fa idha quri'a al-Qur'ani ansitu wastami'u, ikisoma Qur'ani watu wakae kimya, kwa sababu ni dhikri kubwa, ni dhikri kubwa sana, dhikri ya Qur'ani. Sehemu ya pili ya dhikr, sehemu ya pili ya dhikri, addu'a masnun, ni zile dua za kulala, za kuamka. Yani alislami lalazima allamana kaifa nanam, Uislamu ulitufundisha vipi utalala. Ukilala pale kuna dua, ile ni sehemu ya dhikri. Walaqad allamana kaifa nastayqidh, pia umetufundisha vipi utaweza ukaamka. Ukiamka pia kuna dua zake, ile ni dhikri. Walaqad allamana kaifa nadkhulu alhammam, pia umetufundisha huko uwani tunaendaje, pia pale kuna dhikr kabla ya kuingia chooni. Walaqad allamana kaifa nakhruju minha, pia Uislamu umetufundisha namna ya kutoka chooni. Tena sasa sikiliza, ukijua bwana lazima udhkuru llaha, yani hii maana ya dhamiri, mtajeni Mwenyezi Mungu uhai mzima. Hakuna kituo cha kupumzika kufanya dhikri, na ukipumzika kufanya dhikri unaleta istighfar. Angalia, ukitoka chooni hujafanya kosa lolote, lakini ukitoka unasema nini? Ghufranaka rabbana anil adha wa namna kama hiyo. Sasa ghufranaka au msamaha wa kitu gani? Kwa sababu ulipokuwa kule chooni ulistop kufanya dhikri, kwa sababu kule haifai dhikri. Kwa hiyo kile kitendo cha kustopisha dhikri, maisha yalipita bila ya dhikri, ukitoka basi unaanza kuleta istighfar, ghufranaka rabbana. Sambamba na hiyo sasa, kwa hiyo dua masnun ni sehemu ya dhikri, na sehemu ya tatu kubwa ya dhikri ni hizi tasbihati. Na dhikri ukijua ina mambo makubwa. Kwanza wanawachuoni wanasema hivi, watu wa duniani ni mafukara, ni masikini, wanatabu. Kama wataondoka ulimwenguni hawakupata ule utamu na ladha ya kuishi duniani. Ni upi halawa wa dunia? Ni upi utamu? Wakasema ni dhikrullah. Wallahi ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kuna habari zake kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu Muislamu, hii dhikri unafikia daraja hata balagha ya maluni. Yani hii dhikri kwanza kabisa utambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalal akimpenda mja wake anampa ladha katika hizi amali. Yani katika kufanya dhikri utumie vidole vyako tabaan, Utumie misbaha au tasbihi kama hii sawa tu, lakini kuna sehemu Mwenyezi Mungu akikupenda, yani unaona ladha ukifanya hizi dhikri, ukifanya hizi amali, yani kuna raha moja kubwa unaipata na matumaini ya hali ya juu, na mambo yako huwa yanafunguka. Lakini Mwenyezi Mungu kama wewe si kipenzi chake, hakupendi, wallahi anakutia chuki katika hizi amali. Hupendi kufanya dhikri, na ukithubutu unasinzia. Mashaka makubwa haya. Sasa leo ndugu zangu, nitataja baadhi ya adhkari ambazo hizi moja kwa moja zinaunguza na zinachoma moto madhambi yetu, lakini pia zinasababisha dua kuwa makabuli. Maana adhkari hizi ni nzito, alafu tutaandamisha na sala ya Mtume. Tudumu na adhkari hizi, insha Allah tutafanikiwa. Ndugu yangu Muislamu, hakuna kwa gharama kufanya dhikri, ni kinywa chako tu, na hata uwe akharas, uwe bubu, pia vile vile moyo wako utatosha kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Hapa tunaingia katika sura Anbiya, kuna adhkari moja muhimu sana. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban. Hapa tunamzungumza Nabii Allah Yunus. Nabii Yunus kisa yake refu, na leo sio mauqia yake, lakini kwa kifupi aliondoka, alikuwa na hasira nyingi, akaelekea huko fukweni huko baada ya kuwakimbia watu wake. Nabii Allah Yunus aliondoka kwenye mji mara mbili. Aliondoka pembezoni mwa mji akiwaambia watu adhabu itakuja, na wale watu walifanya dhikri, walitubu, walirudi kwa Mwenyezi Mungu, ile adhabu haikuja. Sasa basi aliona kurudi na mashaka, watamuua kwa sababu ataonekana kasema uongo. Akaamua aondoke sasa kabisa kwa mara ya pili katika ule mji. Wakati anaondoka, Mwenyezi Mungu safari ameielezea katika sura 4 ndani ya Qur'an. Hapa katika sura Anbiya ameielezea habari hii, na akaielezea kule katika Safati ameielezea, na hapo pia vile vile katika sura hizi ndogo ndogo za mwisho, Suratun Nun, Mtume aliambiwa wala takun kasahibil hut, usiwe kama Yunus bwana. Kule pia alielezewa sena Yunus, na hata hapa katika Suratu Swad pale ametajwa Yunus. Katika mitaa ya Safati Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunusa laminal mursalin, wa inna Yunusa laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin. Yunus ni katika mitume, idha baqa ila alfulki almashhun, pindi alivyowakimbia watu wake, yani ni abiqun, alimkimbia kifupi tajiri yake kuelekea katika fulki almashhun, jahazi iliyokuwa sawasawa. Inna Yunus lamina almursalin idh abaqa. Abaka si jina zuri sana, maana yake ndani ya Qur'ani Yunus kwa kweli kuna baadhi ya majina ameitwa kutokamana na tendo lile, lakini Mtume alisema tuwe na adabu tukisoma habari yake. Mtume alisema wala tufadhiluni ala Yunus innahu la minal mursalin. Sije ukaja kusema Yunus unaona mpaka Mwenyezi Mungu, maanake mtu akwambie tu usiwe kama fulani, utajifili vipi? Maanake Mtume mubashara anaambiwa wala takun kasahibil hut, kauli nzito, usiwe kama fulani, usiwe kama Yunus Muhammad wewe, wala takun kasahibil hut. Wadhannuni dhahaba mughadhiban, hapa tena akaitwa Nun. Angalia hii dhahaba mughadhiban, aliondoka na hasira ile. Bwana Mwenyezi Mungu hiyo alitaja hiyo. Na likaja neno kali, fadhanna lan naqdira alaihi. Ukitafsiri haraka haraka maneno yanazidi kuwa makali, akadhani hatutomweza. Sasa Yunus hapo, kwa sababu Qur'ani kuifasiri, an yufassira Qur'ana nafsuhu binafsi, ina tabia kujifasiri yenyewe Qur'ani. Sasa kule kuna aya tuipachike hapa, inasemaje? Wa man qudira alaihi rizqa, na yule alofanyiwa tight riski yake. Sasa hapa ndo tutie ili neno zuri alaihi, alidhani hatutomfanyia tight mambo yake.
Kidogo tunapunguza ukali, lakini wengi hawapunguzi ukali, wanashusha tu. Lazima tumhurumie kidogo Sayyidina Yunus, pia kuna funzo hapa. Basi alivyoondoka alhasiri, alimezwa na samaki, alipelekwa chini ya walio chini. Manake Yunus mtihani huu mkubwa kweli kweli, huu mtihani wake Yunus. Wakati anasafiri, chombo kilienda mrama, wakasema inna fi haujatina abdun abiqun, humu kuna mtu kamkimbia tajiri yake. Unaona wametumia ile abiqun, na pale Mungu asema idh abaqa, ina maana abiqun ni mtu alomkimbia tajiri. Fanada fi dhulumati, tukamwita katika kiza. Kiza chenyewe ilipigwa kura kwa kifupi. Mwisho kabisa Yunus yeye ndo alimezwa na samaki. Alipotupwa kwenye maji alikuja nyangumi akammeza. Yule nyangumi anageuka kidogo, katokea mkubwa zaidi yake akammeza. Allah asema fanada fi dhulumati, hapo ndo shughuli. Tukamwita katika viza dhulumat, lailati dhalma. Ina maana kiza alichoitwa, wanasema Yunus alienda chini ya bahari kiasi ambacho sehemu hiyo haifiki kila samaki kule. Kuna samaki maalumu ambao katika macho yao wana vitu kama taa, ndo wakipita wanaona. Maanake ukienda kama mita 10 chini unaweza ukaona mikono yako, lakini chini zaidi hapo ulama asema giza huko uone. Ndio maana ile meli yetu ya Zanzibar, wale watu wenye vyombo vyao walivyoitizama ilivyokwenda, asema hapo hatuwezi hapo. Kwa sababu hapo ndo mwisho wa uwezo hapo. Sasa Yunus alikwenda chini, you can imagine takriban kilomita 800 mpaka huko chini. Safari ya Mbeya hiyo, atarudi lini Yunus? Sasa alipofika huko mwenyewe alikuwa anajua kafa. Yaani kumezwa tu akajua mimi nishakufa. Mara nyingine mtu anaugua mpaka anajihisi hivyo. Lakini alipofika kule kuna mambo yaliendelea, aliona viumbe wengine wanamtaja Mwenyezi Mungu, samaki akaamka, kwani mimi sijafa? Mimi sijafa. Akakumbuka nimemezwa mimi bwana. Sasa nitakaa mpaka lini? Akamkumbuka Mola wake. Angalia aya yetu, fadhkuruni, pigia mstari, nikumbukeni mimi Allah. Fadhkuruni, nikumbukeni mimi. Thumma madha, kisha faida yake adhkurukum, na mimi nitakukumbukeni. Yunus hapa hakutizamia matla ya mashariki wa magharibi, hakumuona tajiri fulani, hakumuona sijui fulani atanisaidia hiki. Moja kwa moja ala tul alimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alimkumbuka. Na Mungu ukishuka hapa katika safati chini chini hapa, anasema Yunus asingenikumbuka, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, ningemweka mpaka kiyama mle ndani. Hamjaona kwamba kumbe ndo maana huku kuswali huku, inshallah kheri, ukishakufa mkataba wa swala hamna tena. Hii kuhiji, hii safari za kila leo kupigana vikumbo Maka, kifupi hizi amali zote zitakoma, lakini amali ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu ya dhikri mpaka peponi itaendelea dhikri. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Dhikri ni jambo kubwa. Basi Yunus akasema wa ana abnaul bait, na mimi leo naweka historia katika tumbo la huyu mnyama samaki huyu. Akaitaja adhkari moja ambayo leo nitakupeni fadhila yake. Adhkari hii Yunus alianza kumsabihi Mwenyezi Mungu. Anasema katika lile tumbo, kana yarqa wa yasjud, samaki alikuwa mkubwa ndani ya lile tumbo, alikuwa akirukuna, alikuwa akisujudu Sayyidina Yunus, na maneno aliyokuwa akiyasema si mchezo. Alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hivi vitu hatujui thamani yake. Sasa sikiliza thamani yake. Sijui niongee kwa lugha gani upate kunielewa ndugu yangu, wewe mwenye matatizo. Mwenyezi Mungu anapenda tumkumbuke. Wajua Mwenyezi Mungu ndo bosi wa mabosi. Wajua Mwenyezi Mungu ndo mfalme wa kila wafalme. Kila alopata kapewa na yeye. Ghani, tajiri wengi. Mughni, anayetajirisha ni mmoja tu. Qadirun, anayeweza ni wengi. Jamaa kaweza. Jamaa katoa mawaidha, jamaa anaweza. Unasema mwenyewe.
Lakini muqtadir, anayewezesha ni mmoja peke yake, akikubania upiti. Sasa wewe mtu eti ni tajiri, ye mwenyewe katajirishwa, unamfuata ufikiri ataweza kukupa utajiri? Si mnaona watoto wa wakubwa fulani, unakuta babake ni president, lakini yeye hawezi kuwa rais, kwa sababu babake mwenyewe alompa urais hajajipa kwa akili yake. Kwa hiyo fafirru ila Allah khifafan wa thiqala, wajanja wote itakiwa wakimbilie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mazito na mepesi. Wallahi, ukimwona mtoto kajikojolea, kajichafua matope, afu baadaye amechoka kucheza, akawa analia, anaenda kwenye ziwa la mama yake, hawezi mama kumtupa yeye huko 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 na miko, bali yule mama anampokea mwanaye na takataka alizokuwa nazo anamweka kwenye chuchu yake kwa mapenzi kabisa na kumkumbatia. Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mzazi wako hivyo. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu hakutupi. Mpaka asema ya ibni Adam, ee mwanadamu, lau aataitani, kama utanijia mimi. Angalia hii hadithi Kudus, kama utanijia mimi na madhambi yako, tena haya madhambi anana samaa, yanajaza mbingu. Uchukue lita za maji uweke ardhini mpaka mbinguni, ufikiri ni maji mengi kiasi gani? Sasa madhambi, acha hizo dhambi zako wewe unaikata tamaa, umezini mara 10 au umetongoza wanawake za watu mpaka huwajui, hizo ndogo unakuambia. Uwe na dhambi umzidi Firauni, hizo bado ndogo. Umelewa umenini, maana kuna watu wamekata tamaa. Allah asema qul liibadi alladhina asrafu alla taqnatu min rahmatillah. Binadamu tu ndo wameshika pepo na moto mikononi, anakutisha kidogo tu, wewe wa motoni wewe. Mwenyezi Mungu anasema waambie waja wangu wote waliofanya israfu. Maana ya kufanya israfu katika neema za Mungu, ukilitizama jicho pale ambapo Mungu hajaamrisha ndo israfu. Uchi wako ukaupeleka pahala ambapo hujaamrishwa ndo israfu. Sasa Allah anasema dhambi kaziumba yeye, alla taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema zake Allah. Mwenyezi Mungu anataka kidogo tu asamee waja. Namkumbuka bwana mmoja alitokea kifua mbele akasema, ana mushirbul khamr, mimi mlevi mbwa jamani. Ana mukhtiun, mimi nakosa narudia, yani mimi mtenda dhambi, yani umtaa mimi ndo kifagio cha mtaa kwa dhambi ninazozitenda. Ana muzniyun zaniun zanantu kathira, bwana mimi ni mzinzi kiwembe kweli kweli. Angalia sifa tatu hizi katangaza kiumbe. Jamani mimi mlevi mbwa, yani ukijua mlevi ni mimi, hata chakula sili. Jamani katika wazinzi mimi. Jamani katika wakosa kila baya nimo. Alivyotaja tu hivyo, Mwenyezi Mungu katagaja yake, ana mughfirun, ana kafiun, ana satirun. Ikiwa wewe ni mlevi, ana mughfirun, basi mimi ni msamehevu. Ikiwa wewe ni khatiun, unakosa unarudia, ana satirun, mimi ni mwenye kukustiri. Ikiwa wewe umezini, ana kafiun, mimi nitakutosha. Thalatha bi thalatha, mambo matatu ya kiumbe na mambo matatu ya Mwenyezi Mungu. Yapi yatamshinda mwenzie? Mwenyezi Mungu hawezi kushindwa na kiumbe. Ina maana Mungu atamsamehe mja wake hata uwe mchafu vipi. Ndo hapa anasema kama lau ataitani yabna adama bidhanubak anana sama, kama utanijia binadamu na madhambi yanajaza mbingu. Jamani nisikilizeni, ubinadamu ni kukosa, na kukosa ni lazima, hata uwe mtume. Nabii Musa kaua, wewe umeua. Umeua. Nabii Yunus ndo hivyo, kakimbia watu wake au kaondoka bila ya amri. Jukumu zito, hajaagizwa na mjomba wake wala na nchi fulani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sema madhambi ya mitume maasumin hayaandikwi, lakini wanakosea kwa sababu ni maneno ya mtume. Kila binadamu khata wa khairu khata'ina tawabin, kila binadamu lazima akosee. Tena nikutie mori sasa. Hadithi nyingine inasema kama mngekuwa mnafanya mema tu, Mwenyezi Mungu anasema mngekuwa mnafanya mema tu, mazuri tu, mathawabu, hata hamfanyi dhambi, Mwenyezi Mungu anasema ningekuueni nyote.
Sio waja wazuri nyie, kwa sababu hamtendi dhambi. Ningekuweni nyote kisha nikawaleta waja wangu ambao wananikosea kisha wananiomba msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku aliumba mbingu na ardhi, katika hadithi ambayo imepokewa na Safwan bin Asal anasema khalaqaha Allahu baban, Mwenyezi Mungu baada ya tena kabla ya kuumba mbingu na ardhi na kutuleta sisi, aliumba mlango Mwenyezi Mungu ule upana wake miaka 70 kibala Shamu, umeelekea Syria huo mlango mpaka sasa hivi upo, hata kabla haujatajwa ni mlango wa nini. Hadithi inamalizikia la yughlaq, ule mlango marufuku kufungwa, haufungwi huo mlango, sawa eh? Ni baada ya kuumbwa mbingu na ardhi, sorry, ndo ukaumbwa. Mimi na wewe bado hatupo. Qibala Sham masirata ardhihi 70 ama au 40 ama, mwendo wa miaka 70 au 40 qibala Sham, umeelekea Sham. Alafu ikaja hadithi la yughlaq hatta tatlu ash-shamsu min, huo mlango haufungwi mpaka jua lichomoze huko. Ni wa nini? Asema khalaqaha Allahu litauba, yani Mwenyezi Mungu huu aliuandaa kwa sababu ya toba. Umeandaliwa huu kwa sababu ya toba. Ina maana inaungana na ile hadithi ya Mtume, inna Allaha ashaddu farhan, Mwenyezi Mungu huzidiwa na sana na furaha anapomwona mja ametenda kosa afu akatubia, Allah anapenda. Mpaka Mtume akamathilisha kwamba ni sawa na mtu ambaye alifunga safari akiwa juu ya mnyama, yule akaporomoka kwenye mnyama, mnyama akakimbia zake na chakula chake na maji yake jangwani. Yule bwana akatafuta dhilli shajara, kivuli cha mti ili ajipumzishe. Kwa sababu ya nini? Qad yaisa ani rahili, amekata tamaa na yule mnyama kwamba mimi hapa mpaka Arusha kwa miguu siwezi, wacha tu nijifie. Mara akishtuka hivi akaona yule mnyama amekuja amesimama mbele yake. Yule mnyama sasa sio vizuri kumwacha huyu jamaa, atakufa huku bure. Akapanda yule mnyama vile kumshukuru Allah, asema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, we Mungu wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Mtume asema akhta min shiddatil farah, alikosea kwa shida ya kufurahi. Sasa Mwenyezi Mungu naye anafurahi kama hivyo hivyo mja akitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale mambo ya kusema kwamba si tutakwenda motoni, kasema nani? Mwenyezi Mungu katuumba si ili atutie motoni? Tena sasa nitakwambieni sasa, ni hadithi ya Mtume, lianna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, Mwenyezi Mungu kaandika mambo yote mazuri jamanini na mambo mabaya, afu hakuna kificho kaeka wazi, hakuna tu ile kibubusa, sijui hivi nitakuwa nimetenda dhambi au sijatenda dhambi. Kaweka wazi hiyo dhambi, hii kheri. Na katika hivyo asema faman hamma bisayyi'a, maneno ya Mtume mazuri hayo, atakayetia nia kufanya balaa. Si unajua kuna ile da ise leo wacha tu nizini, manake nikishazini, unajiliwaza ile kiimani ya kishetani, wajua nikishatembea naye yule basi nitakuwa siwazi, naona nitapunguza punguza. Hiyo nia hiyo, umetia nia ya kwenda kufanya dhambi ya zinaa, ukamwita yule binti, sasa ujitahidi bwana, saa 10 nakuja. Kila saa unaangalia, unaona kama masaa hayaendi, tangulia gesi basi nakuja. Unakwenda pale una pay una nini, bwana nakusubiri ujue nakuja. Umesubiri vizuri kabisa, mara mtoto yule mwari akaja. Alivyoingia pale ndani akakusumbua, hamkufanya tendo lile la kuthibitisha zinaa. Wewe ukaondoka umenuna kweli kweli. Mambo gani haya ya kifedhuli? Umepoteza pesa zangu, wewe unanuna kwa kukosa tu kufanikiwa kufanya ile dhambi ile. Katabaha Allahu lahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Yaani kuna baadhi ya kheri utalipwa siku ya kiyama, wewe mwenyewe utaona aibu. Shika hiki chumba cha peponi cha nini? Si ulitaka kuzini ukafeli, utapokea hivi. Haya, inshallah, asante sana. Inna Allaha karimun, hii ni naat, karimun kurama, yani Mwenyezi Mungu ni mkarimu zaidi. Mimi na wewe binadamu hatuwezi kuvumiliana. Nilikuona ulitaka kuniibia shekhe wangu hapo. Shekhe utaka uibe wewe, eh?
Alafu baada hapo sasa basi shika tu, shika tu. Hakuna hicho. Kwanza la mwanzo unakatwa mitama ya maana kisawasawa. Mwewe hata ilokosa mtu hajafanikiwa. Hakuna please wait, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia wema. Ile kutiania ya maasi usifanye. Na ukitiania ukifanikiwa, anakuandikia sayatan wahida, dhambi moja tu. Unajua dhambi moja, dhambi moja. Na ukisali, ukipiga hatua unaenda zako msikitini, ishafutwa. Ukitawadha kama ilikuwa ya macho, ishafutwa hiyo dhambi. Na hadithi kudusi na hadithi nyingine anasema Mtume bin Muislamu hasalimiki mali yake, watoto wake, cheo chake, heshima yake itavunjika mpaka hata shaukata yushakwa, mpaka akitembea mara kajikwaa mara kachomwa na mwiba, yeye anatukana, jamani maboga. Lengo anasema ili asikutane na Mungu akiwa ana makosa hata moja. Kwa hiyo kila njia Mwenyezi Mungu atafuta sababu ya kukusafisha kabisa. Kwa nini tusiingie paradise? Hadithi inaendelea. Faman hamma bil hasana, mtu atakayetia nia ya kufanya zuri, inshallah nitaenda hija, inshallah nitasomesha, na asifanye, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kamilifu. Kwa hiyo aniyatul mu'min khairum min amali, nia ya muumini ni bora kuliko hata tendo lenyewe. Kwa hiyo inatakiwa kwanza watu kutia mania makubwa makubwa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, akitia nia ya kutenda zuri akalifanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema uliokamilika na nyongeza 70 min adhafin kathira. Yani Mwenyezi Mungu anamzidishia. Ndio pale Mtume asema wala aqulu alif lam mim harfun, ndio maana sisemi mimi alif lam mim ni herufi moja, bali ukisema alif harfun wa lam harfun wa mim harf. Kwa hiyo ukisema hivi alif lam mim, thawabu ngapi hizo? 30. Sababu jema moja unapata 10 mfano wake. Ukisema mara tatu alif lam mim alif lam mim alif lam mim, thawabu 90. Akitokea mja ikiwa akifanya dhambi anaandikiwa dhambi moja. Umezini umeandikiwa kosa moja. Sasa mtu akifanya madhambi 90 kwa siku, huyu si kidume kweli kweli wa mfano huyu? Unaweza ukamwambia mtu, shekhe, hebu jitahidi leo ufanye dhambi 90 na asifike. Utakuta tu mtu kwa siku kafanya dhambi 5, dhambi 6, dhambi 7, tena dhambi 10 kajitahidi kweli kweli. Sasa kwa nini tusiingie peponi? Peponi tutakwenda. Sasa miongoni mwa mambo yanayopandisha daraja na kuondosha ufukara, kwa sababu watu hofu yao ipo katika maisha haya. Nisikilize sasa. Hii adhkari baba yetu, ndugu yetu, nabii wetu Yunus akaisoma hii adhkari akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Wanasema fi dhikri Yunus fihi ajab, katika dhikri ya Nabii Yunus ni dhikri ambayo ina maajabu. Kwanza ina mafungu makubwa matatu. Hii inaingia katika sayyidu istighfar, katika ile istighfari makubwa, zile nyundo, yani njia ya shortcut ya kutengeneza maisha na kufuta balaa. Awaluhu la ilaha illa Allah, mwanzo wake kabisa ina neno zito la la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah inafuta madhambi. La ilaha illa Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu dhikr. Sisi tunataka dhikri, basi bora ya dhikri ana qultuhu wan nabiyina min qabli, mimi Muhammad nimeisema sana na mitume waliokuwa kabla yangu, ni kilma cha la ilaha illa Allah. Hii la ilaha illa Allah hii ni nzito kuliko viumbe wote, na mtu ambaye neno lake la mwisho litakuwa la ilaha illa Allah anakwenda peponi. Kwa hiyo la ilaha illa Allah utaikuta kwenye dhikri hii. Kwa hiyo ukisema la ilaha illa Allah, hii inatingisha mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kuna kidume ana majambo yake huku. Katikati yake kuna istighfar. Katikati yake kuna wanasema awaluhu at-tahlil, mwanzo wake kuna la ilaha illallah, wa awsatuhu at-tasbihi, katikati yake kuna at-tasbih, kusema subhanaka. Hii tasbihi subhanaka Ni ile ambayo walikuwa wakitembea sana nayo malaika. Yani malaika wanamsabihi Mungu hatari kweli kweli. Atasbihu indahum katanafusu indana, yani vile wanavyomtaja Mungu kama mimi na wewe kuingiza pumzi ndani na, yani hawapumziki. Atasbihi laili yusabbihuna Allah lailan wa naharan wala yafturun. Basi utakuta malaika hawana kurukuu, Allahu akbar, hapo anatajwa Mungu si mchezo. Wengine anarukuu kundi la pili, haitidali maisha, kaganda pale pale, anatajwa Mungu subhanaka subhanaka subhana rabbil azim wa bihamdi, hapo anatajwa Mwenyezi Mungu. Mwingine yupo katika itidali, rabbana, kwa sifa nzuri nzuri. Mwingine yupo sujudu, hanyanyuki. Ndio maana hii sala hii Mtume alichukua kopi kwa malaika. Aliona malaika wamesimama, akatizama Mtume. Akaona wengine wamerukuu, akatizama Mtume. Akaona wengine wameitidali moja kwa moja. Ina maana Mtume wakati anapita kule akikaribishwa, wao walikuwa wakimpa salamu vile vile. Ndio maana salamu kwenye swala imo jamani. Mtume alikuwa akiwasalimia watu yamo mle kwa riadha, kwa bulughu mpaka leo. Mtume watu wanasema alaykum, Mtume alikuwa akiwasalimia watu. Mambo madogo madogo hayakatazwi katika sala. Mtume aliwaswalisha watu wamebeba mtoto. Amebeba mtoto. Lakini watu wengine wana hofu na swala kweli kweli. Wankishafu al-aura, hata mtu akifunukwa na uchi awe imamu. Oh, wale wenye msuli umeshuka. Usije ukajiona mcha Mungu ukaendelea kuwasalisha watu uchi. Lazima ujistiri kwa haraka haraka. Lazima ujistiri kwa haraka haraka. Na haikatazwi. Haikatazwi vitu vidogo vidogo. We nge akitokea au nyoka mtandike mpaka umuue, haikatazwi hata jigongo liko kule. Mpige yule nyoka yule. Lakini usijione walio nyoka anakuja hasbi Allah, anakung'ata kisawa sawa shekhe wangu. Kwa hiyo sasa malaika wanamsalimia Mtume wako hapa. Wengine wanampa salamu wako hapa. Je, walokuwa sujudu watamuonaje? Basi pale ndo wakanyanyuka akampa salamu Mtume kisha akasujudu tena. Ndo maana baada ya sajidataini pale tukisujudu na sisi tuna heng kidogo. Haya mambo mazito yametoka mbali haya. Sasa yeye kwa sababu ndo aliona, ndo maana anasema swallu kama raaitumuni usalli. Muswali kama mlivyoniona mimi wakati nasali. Sasa malaika mara nyingi wapo katika tasbihi, kwa hiyo katika dhikri hii unakuta ndani yake ipo. Halafu sasa mwisho wake al-iqrar, ambalo ni jambo zuri sana. Mwisho wake kuna toba, yani miongoni mwa maisha ya dili kwa Mwenyezi Mungu na kuteremsha riski. Ukitubia au ukileta istighfari Allah anapenda. Ndio maana ukutubia si lazima uwe na dhambi. Yani hapa kuna vitu, yani kuna vitu vya ziada venyu inaongezeka, yani unaongeza salio la ghafla la maisha. Ndio maana Mtume hana dhambi. Lazima ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu inna atubu fil yawmi mi'at marra. Mtume anasema mimi kwa siku natubu mara 100 na kuleta istighfar. Sasa unatubia umefanya dhambi gani? Yani toba ni ibada kubwa sana. Sasa ukiisoma hii la ilaha illa anta, fadhila zake, kwanza dhambi hata moja haibaki. Mpaka masahaba wakauliza hii kwa ajili ya Yunus au? Mtume asema ni special kwa ajili yake na ni special kwa ajili yetu na ni amu kwa ajili yetu sisi. Sasa ukiisoma, nisikilize vizuri ndugu yangu Muislamu, na nitakupa ushahidi wa jambo la ajabu kabisa. Ukiisoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara tatu, jambo lako uliloliomba hesabu ndani ya siku hizi tatu, hilo jambo lazima liwe. Billahi alaikum. Sasa sisi tuna haraka, halafu mimi tayari nishaambiwa leo kodi ya nyumba inatakiwa leo na ninatolewa vyombo leo, siku tatu ni mbali, hakuna dua ya fasta fasta, ni hii hii. Sasa isikilize mambo yake, isome kwa idadi hii mara 110. Wallahi ni nyepesi kabisa. Nirudie tena, mara 110. Maneno mazito nitakwambia. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha. Ingia kazini, acha kelele. Au sijui hii, sijui hii bida, haya acha. Tumia vidole vyako. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Wanaume wapo kazini, wewe unapiga kelele tu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sharti zako hizi ziwe tatu tu, yani ukiomba dua weka sharti tatu. Sharti ya mwanzo, tawaju tama. Mwenyezi Mungu huwa hakubali dua za moyo ulioghafilika. Tawaju tama ni kuwa makini na kile unachokifanya, na katika ibada, ibada ina ruknun wahid, ina nguzo moja kila ibada, nayo inaitwa ihsani. Maana yake an ta'budu Allaha kaannaka taraha, umwabudu Mungu kana kwamba unamuona. Yani jifosi saa godi niko naye mbele hapa. Kwa hiyo ukipiga la ilaha unamuona. Fa illam takun tarahu, Mtume asema ikiwa imani hiyo bado hujafikia, fa innahu yaraka, basi tia hisia ananiona, si ananiona mwenyewe moyo wangu unavyodunda dunda kwa hii kodi inayonisumbua, si aniona mwenyewe moyo wangu unavyoenda mbio mbio kwa hii talaka ninayodaiwa. Basi pale mutakhashian, mwenye kunyenyekea, mwenye kujidhalilisha, yani Mwenyezi Mungu atakaone tu uhitaji. Hata sisi kama binadamu tu unakuja kugonga mlango wangu, lakini ukija hata sikuelewelewi, Sheikh bwana, mimi nina shida, hebu nisaidie bwana, lakini ninavyokuona kama huna shida, kama lakini unaonekana kwamba Sheikh bwana, samahani, na hata nafsi inakuuma tena, utakaumpe haraka haraka. Sasa kuna watu ni wajanja, Mwenyezi Mungu hawarudishi mikono mitupu, na ndio ibada hii tulotumwa. Ukisikia ibada ndio hayo maombi. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ili hii ifanye kazi kwa wakati ambao ni muhimu sana, jambo la mwanzo kabisa ndugu yangu Muislamu, na hili halina kabila wala halina umri, hata mtoto mdogo anaweza akatufungia mtaa kwa uwalii, wallahi wa billahi wa tallah. Mimi nilizungumza maudhui nikasema ushehe si maalumati kivile. Nilisema uwalii si kwamba mtu amechimba amesoma. Uwalii jambo la mwanzo ni mtu kukubaliwa dua zake haraka sana. Kuna baadhi ya watu wanasema Allah ni mfanyaji, na hakika anafanyia mambo yao dakika, na wanajijua wenyewe. Afadhali ya mjinga ambaye watu wanamuona ni mjinga lakini yupo kwenye uongofu, kuliko mtu ambaye ni msomi lakini yupo katika upotofu. Kwa hiyo afadhali ya ujinga ambao unakupeleka katika uongofu kuliko elimu ambayo inakupeleka katika upotofu. Sasa kitu cha mwanzo kabisa, tawaju tama. Hili la mwanzo kabisa. Kitu cha pili, atafakkur. Atafakkur, kile unachokisoma ukifikirie kweli kweli. Nikisema subhanak, hapo ufikirie kweli Mwenyezi Mungu ameepukana na kila uzembe na kila aibu na kila kushindwa. Subhanak, yani ile tu ni nzito kweli kweli. Kisha tadabbur pia uizingatie kisawasawa. Hizi sifa tatu hizi zikipatikana, umeelekea kwako pengine kibra maskini, umekata mawasiliano, sio huku unafanya adhkari, huku unaangalia simu yako, huku unaangalia makatuni. Hapana, hapo ni sana kumcheza shere Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali alimkuta mtu mmoja anafanya istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, ile taa ile inawaka, ina astaghfirullah, astaghfirullah. Vipi jana Simba na Yanga walicheza mchezo? Astaghfirullah. Sayyidina Ali akamwambia, ishtafali ya habibi, unafanya nini we? Ambia astaghfirullah. Yani mimi hapa nafanya istighfar. Asema hadhihi istighfar hakadha yahtaju istighfar. Yani hiyo istighfar yako unayoiombea msamaha yenyewe itakiwa iombewe msamaha, kwa sababu haiko sawa kabisa. Ibada haziendi namna kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka hii mambo ya kutingisha kidole alikuwa kwenye tashahudi mpaka mama Aisha akajua mtume kafa. Namna alivyotulia mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume kumuonesha hii, mimi naswali. Utulivu wa hali ya juu kabisa. Na hivi ndio inavyotakiwa. Sasa hii adhkari hii ukiisoma mara 110, hii la ilaha illa anta, hii ukiisoma mara 110 ndani ya masaa 12, wallahi wabillahi watallah, Allahu ataka iyaha, Mwenyezi Mungu anakupa matlaba yako mida yana kheri ndani yake. Tena mimi nakuhusia, ukishamaliza kuifanya hii adhkari la ilaha illa anta subhanaka, ukitaka kuomba dua nakuhusia mapema, kwa sababu umechukuza mambo lazima upewe.
Basi tanguliza maneno haya: Mwenyezi Mungu, nakuomba unifanyie jambo fulani kama lina kheri na mimi. Kwa sababu ukiomba lazima Mwenyezi Mungu atakupa tu, kwa sababu hujampa fursa ya kupanga maamuzi yako. Mwachie akuchagulie. Wewe usiseme yule mwanamke lazima nife naye. Sema Mwenyezi Mungu, mimi ndo nimeona pale, lakini wewe unajua kuliko mimi. Si unaona hata dua za istikhara, ya Rabbi inna Allahumma inni astakhiruka biilmika wastaqdiruka biqudratika fa innaka ta'lam wa la a'lam wa anta allamul ghuyub fa in kana hadha al-amru khairun li fi dunyaya wa akhiraya faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Unaona maneno Mtume aliyotufundisha. Wewe si unamtaka ushauri Mwenyezi Mungu, pengine umechumbia pahala, basi Mungu mimi nakutaka ushauri kwa uwezo wako, kwa sababu unaweza, mimi siwezi. Kwa elimu yako, kwa sababu unajua, mimi sijui. Anta allamul ghuyub, wewe unajua yalofichikana, mimi sijui hata ya kesho. Alafu unasema fa in kana hadha al-amru, ikiwa hili jambo khairu li, ni bora kwangu mimi, fi duniaya wa akhiraya, ndani ya dunia yangu na akhira yangu, faqdurhu li, basi naomba unikadirie jambo hili, wayassir li, kisha ulifanye jepesi. Lakini ikiwa hili jambo ni baya kwangu, kisha unaongeza, kisha ulibarikie. Lakini ikiwa hili jambo ni baya kwangu, kwa dunia yangu na akhira yangu, fasrifuhu anni wasirifni anhu, na kuomba hili jambo hili liepushe na mimi, na mimi niepushe nalo, na unikadirie kheri ambayo unaona inaendana na mimi. Haya maneno Mtume anajua dua zinakubalika. Usije ukaja kuomba balaa la hali ya juu kweli kweli, kwa sababu miongoni mwa mabomu makubwa ni dua, kwa sababu dua la yaruddu alqadar illa bidua. Hata ile system ya Mungu alokupangia haibadiliki isipokuwa kwa dua. Sasa ukiomba dua, ndugu yangu, zinatingisha mpaka kule kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanagonga kwa nguvu katika milango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaambiwa usichezee chezee watu. Pengine mtu ashafikia daraja la kiwalii, akikukemea tu lazima ukauke, lazima ukauke. Sasa ukishamaliza hizi 110, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu najua utanipa, lakini kama alina shari nitafutie njia nyingine ya kuliwaza, lakini ya kuniliwaza, lakini mimi nilipenda jambo kadha wa kadha. Kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amsamehe, alifanya hii adhkari, alimpigia tajiri wake akapata stroke. Yani alipiga wallahi hii adhkari alipiga asubuhi baada ya salatu alfajiri, mtu saa 4 akapata stroke, hajakaa muda mrefu kaelekea kaburini. Nikamwambia, we mtoto, imekuwaje mpaka unafanya vitu kama hivi? Kaniudhi, kaniudhi. Ah, umeudhiwa wewe? Naam, kaniudhi. Angalia hatari, hatari. Haya mambo ni mazito ndugu zanguni, kiasi ambacho ukizisoma hizi adhkari mara 110 halafu eti usikubaliwe, inawezekana hata sala zako za faradhi zina mushkili, hazikubaliki. Haya ni maneno ya kweli, na Mtume katusisitiza tuiombe hii na miujiza hii adhkari. Wewe unaomba kufutiwa kodi ya nyumba, mwenzio kaomba ipo kwenye tumbo la mpaka Mwenyezi Mungu asema asingeichagua hii, angeozea mle Yunus. Lakini alitemwa lanubidha bil arai wa huwa makdhum. Dhikri hii ni dhikri kubwa kweli kweli. Kwa hiyo dhikri hii tudumu nayo. Dhikri nyingine na ambazo sitoichambua sana, nishachoka tena. Dhikri ya pili, Nabii Allahi Musa kwa bahati mbaya, baada ya kuua mtu alikuwa wanted katika nchi ya Masri, alikuwa anatafutwa auliwe tu. Musa alitembea mwendo zaidi ya siku 8 na njaa. Sabi Nabii Musa alitembea kipande kwa mguu, wallahi alitoka Masri mpaka Jordani kwa miguu Nabii Musa. Hebu angalia hicho kipande, nchi kwa nchi, Sheikh, porini, usiku ni wake. Wajaa rajulun min aqsa almadina, alikuja mtu katika watu wanaomtafuta Musa, ambia ya Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluk, unatafutwa, hata mimi nimekuja kutafuta ukauliwe. Fakhruju inni laka minan nasihin, mimi nakupa nasaha ndugu yangu, toka utauliwa.
Aliondoka khaifan yatarakab, anatetemeka mtoto wa watu, hata nyumbani hajaaga Nabii Musa. Ya Rabbi najini min alqaumi dhalimin, ya Rabbi nikinge na watu wabaya hawa, wauaji hawa. Sasa wacha tu niende huko tilqa amad asa yahdi Allahu sawa asabil, pengine Mungu akaniongoza. Alitembea Nabii Musa hana njaa, anatetemeka. Alipofika kule Madiani, aliwasaidia wale mabinti wawili wa Sayyidina Shuaib, alivyowafanyia wema ule. Alikuja Nabii Musa mtu wa kukata tamaa, hana pa kwenda. Yaani watu washamaliza kuchota maji kisimani, kaachwa peke yake. Nabii Musa akatafuta mti. Hata Mtume alivyoenda Isra na Miraji aliambiwa inzili fasalli hahuna, aliambiwa na Jibril, hebu shuka sali hapa. Akasali, ambia atadri min aina sallaita, umeswali wapi? Ambia la adri. Ambia bimadiana inda shajari Musa, hapa ni Madian, hapa alikaaga ndugu yako Musa. Ule mti mpaka leo uko pale, ile alama yake iko pale katika nchi ya Madian. Sasa pale alipokaa kwenye mti pale ameegamia, alisema maneno mazito, na ya maneno hebu ingia katika sura Qasas, hii nayo ni faida. Yaani kuna baadhi, nikuambieni kitu kimoja, nafsi ikiwa safi kwanza, nafsi ikiwa chafu, yani mtu akiwa madhambi, sura yake alama ya watu wema inafutwa usoni mwake. Hata akikutizama tu, hata kama unamdai 2000 zako, nini nini shekwa, nimekuja tu kusalimia, hamna shida sana. Ubaya unakuja mpaka usoni. Lakini mtu akiwa naqi, moyo wake tahara msafi, ule wema unakuja usoni mwake, basi yale maneno yake yanataghayyar, hata maneno yake yanabadilika. Akiongea maneno yanaenda mizaji ya Qur'ani au yakawa Qur'ani kabisa, au anasapotiwa na Qur'ani. Sasa hawa mitume nyoyo zao ni safi, kwa hiyo yale maneno waliokuwa akizungumza na Mungu kama ni dua, yale we ndo ng'ang'ania mle. Mimi na wewe mvimba macho, una hata Kiswahili cha kumwombea Mungu? Una maneno gani we ya kumwomba Mungu? Basi fuatiliza hao, kwa sababu wameletwa kwa mfano wetu ili tuige. Sasa Nabii Musa alipokaa pale alitoa maneno mazito mazuri, asema rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Rabbi bima anzalta, huku analia mtoto wa watu, rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, rabbi bima anzalta ilayya min khairin, sina kitu kabisa katika neema ya Rabbi. Akiangalia alikotoka, ye ni wakuuliwa, mashaka makubwa. Ile dua habari zake nzito. Ile dua ilimpa fikra Nabii Allah Shuaib. Anauliza mabinti zake, mbona leo mmerudi mapema? Anasema si kuna kaka mmoja hivi katusaidia. Ambia akusaidie ni vipi? Kamwite ni mlipe hela zake. Anasema inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, kaka unaitwa ukalipwe msaada wako. Anasema naitwa tena, haya acha niende. Shuaibu alipomuona tu ile nuru yake akasema huyu amekuja kunivua utume huyu, fi qulubil arab, huyu mwanaume. Halafu kana kwamba hajui, anaongea na yule bwana, haya vipi habari? Amesamani mzee wangu, mimi natafutwa sijui nini nini. Ambia najauta min alqaumi dhalimin, takunusuru ndugu yangu. Binti kaongeza, ya abati staajirhu fa inna khaira staajarta alqawiyyu lamin. Huyu lazima umpe kazi huyu, mpe kibarua, kwa sababu ni vizuri sana kumpa kazi mtu mwenye nguvu zake. Mzee akaongeza, hivi wewe ushaanza kumtaka huyu, sio eh? Umejuaje ana nguvu? Umejuaje ni mwaminifu? Akamwaga sifa za Nabii Musa. Huyu ana nguvu, namna alivyotusaidia maji yale ya wanyama, huyu anafaa, sio legelege. CV inaanza kusoma baada ya dhikri, lakini ni mwaminifu. Haya, uaminifu wake ni nini? Anasema wakati tunakuja njiani, alisema we binti, hii njia unaijua mwenyewe, lakini sipendi kuona vitu ambavyo mimi kwa kweli sikupenda kuviona. Kwa hiyo utabaki nyuma, hata sauti yako mwiko, toa ishara tu. Yaani hao ndio mashehe wa kweli, kama ni mashehe Nabii Musa. Khalwa barabarani na binti wa kike mwari, kimya kimya, hakutaka hata sauti. Ingekuwa mimi na wewe ustazi wa leo, mpaka unafika huko ushapata na mke, wallahi angetongozwa huyo. Haya, niambie mzima huko, lakini shemeji yupo? Tupo tupo bwana, na sisi wasela.
Shameweza kusoma kimya kimya, riziki ikiwepo ipo tu. Nabii Shuaibu asema huyu ni mtu. Akamtesti, ambia bwana, mimi wacha kukuajiri kama binti yangu anavyosema. Uridu an unkihaka ihda ibnataini hatan. Unaona hao mabinti zangu wawili, kawaleta usoni, emchoeni hapa, haya toa nikabu yako hapa, kaa hapa, kaa hapa. Umewaona? Ambia vipi tena? Au usiwe na wasiwasi. Uridu an unkihaka. Huyu mtu hana maisha, nataka nikupe jiko. Ihda ibnataini hatan, moja katika hao mabinti unamtaka nani? Chagua mwanangu nikupe. Na hapo Nabii Allahi Musa ashakuwa mtu mzima. Neema hii, mtu kukutunukia si mchezo. Ni yale aliyoyaomba katika dhikri ambayo nawe itakiwa uiombe sana. Wala usiniulize Nabii Musa aliiomba mara ngapi. Sio mara sita tu, hata sijaona. Mwezi anajifungia wiki nzima anaomba. Lakini antajura ni thamani ya hijaji, itabidi miaka 8 uchunge, ndo kibarua chake. Hapa anamtesti subira yake, afu ambia fa in atmamta ashara fa min indik, ukiongeza ikifika miaka 10 kabisa, hii ni sadaka. Nabii Musa asema nitaongeza 10, akawa huyu mwanaume, huyu mwanaume. Wallahi, baada ya dhikri hii Nabii Musa falamma qadha ajala wasara ila ahlihi, alivyosoma ule uradi, Mwenyezi Mungu alimpa mke anayemtaka, mrembo kweli kweli, tena mtoto wa Kiarabu. Wallahi, Sayyidina Shuaibu alikuwa ni Mwarabu. Arba'atun min al-arab min al-anbiya, wanne katika mitume ni Waarabu. Sayyidina Hud, Sayyidina Saleh, Sayyidina Muhammad na Sayyidina Shuaib. Sayyidina Shuaib alikuwa Mwarabu. Sasa kwa hiyo Nabii Musa la shaka kapata mtoto wa Kiarabu. Alafu upande wa pili kuna ukwe na Nabii Luti. Angalia, kwa sababu mama yake, yani Nabii Luti mkwe wake alizaa binti, huyo binti akaja kumzaa Sayyidina Shuaib. Ila babake Sayyidina Shuaib alikuwa Mwarabu, na yeye akajaliwa na Mwenyezi Mungu akapata watoto wa Kiarabu, mabinti wazuri wari. Nabii Musa anaozeshwa. Amefanya nini Nabii Musa? Amefanya adhkari. Ile adhkari ikampa kwanza mke. Alipopata mke tu Nabii Musa, Mwenyezi Mungu akampa na utume. Sasa hapa anapewa ustaa wa uhakika. Alipopewa utume tu, Mungu akampa burhanani, akampa miujiza mikubwa miwili, akampa bakora akiambia saufa takunu tarikh. Akapewa bakora kama akaambia sasa hii ndio itakuwa kalenda ya dunia nzima hii bakora. Alafu akapewa burhani ya pili. Nabii Musa alikuwa akiingiza mkono wake hapa kwa pani, akiutoa ni mwanga, jua limesingiziwa. Akaambia hadha burhanani, hii miujiza miwili hii, embu nenda nayo mpaka kwa Jazari Firaun, na ile nchi utachukua we Musa. Mwanachuoni mkubwa, sina haja ya kumtaja jina. Huyu mwana wa chuoni huyu ndo alielewa. Alitoka huko alikosoma nje na wenzie hao watatu. Sasa walipokuwa katika ndege, mwenzie anaanza kumwambia mwenzie wa mwanzo, shekhe, sisi ndo tupo ughaibuni, tumesoma huku Saudia miaka 15 15, nyama zetu zimezeeka, ndo tunaingia Tanzania, tunaenda kuanza moja. Na unajua nchi ya Tanzania hakuna malipo kwa ajili ya watu wa dawa na mashehe. Sasa shekhe, unaonaje hapa, itabidi nimtafute mwajiri hata aniajiri. Yule shekhe akamwambia, inna lillahi wallahu ajrun adhim, Mwenyezi Mungu ndio mwajiri mkubwa. Shekhe, wewe umesoma nini tena? Umesomea somo la tauhidi miaka yote hii, hukumjua mwajiri wako ni nani akhe? Akasema kweli. Mwingine sasa, shekhe, mimi itabidi nikatafutiwe mfadhili hata nisomeshe. Ambia wallahu dhul fadlil adhim, Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila nyingi sana. Basi yule mwenzi wao akasema, mimi nitamkimbilia Allah kwa sababu hichi nilichokisoma hiki nimekisoma kwa ajili yake. Akaanza kudumu na adhkari hii ya Nabii Allahi Musa, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir, akawa anasoma sana huu uradi. Wallahi Mwenyezi Mungu alimfungulia kila kitu mpaka leo namfahamu mimi mwanachuoni huyo. Na mimi namshukuru Allah, nilipatwa na jambo zito siwezi kulieleza, Lakini kibinadamu ilikuwa ni fadhaa kubwa. Kwanza ni jambo ambalo lina sura ya fedheha, ni jambo ambalo kifupi ni mtihani mkubwa, nikikwambia uweze kuamini. Lakini ile dhikri ya Sayyidina Yunus niliisoma nikasubiria masaa 12, ule mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuondosha mtihani ule. Aliuondosha wakati gani? Aliuondosha alfajiri kesho asubuhi. Aliuondosha alfajiri. Nilifanya dua saa 4 usiku, masaa 12 hayajaisha nafikiri. Basi ule mtihani ukaondoka, yani umeondoka kiajabu, sikuamini. Nilikimbilia kusujudu kweli kweli, kwa sababu pale unapojibiwa dua unakuwa una nguvu, unakuwa una nguvu. Kwa hiyo hii dhikri hii watu wadumu nayo kwa kweli, na mtu hasa kwa ajili ya kutafuta mali. Kuna baadhi ya dua, kuna njia tu nyingi za kuomba dua, lakini kuna dua maathurati wa ghaira maathura. Kuna baadhi ya mambo ya kufanya mambo yawe mepesi. Mfano, ukisoma suratu Yasini, hii suratu Yasini ni sura kubwa, na hata Mtume sallallahu alaihi wasallama aliisoma akajificha dhidi ya maadui. Suratu Yasini niiongee katika vipengele viwili tu, alafu nikome hapo, niweke akiba ya sala ya Mtume kwa siku nyingine. Radhiyallahu ta'ala anhu aliambiwa wakati atakakufa, mabinti zako umewaachia nini? Asema nimewaachia Suratul Ghina. Nimewaachia Suratul Ghina. Suratul Ghina ni idha waqa'atil waqi'a. Sawa. Suratul Waqi'a ndio inaitwa sura ya utajiri, ndio maana ya ghina. Hii atakayeisoma baina magharibi na isha, lam yusibhu alfaqr. Mtume anasema hautomsibu ufakiri. Kwa hiyo anasema nimewafundisha, ndio urithi wao, hawatopatwa na ufakiri. Sasa katika maelezo sisi tufanye zaidi, kwa sababu sisi ni wahitaji. Ni kibarua kidogo, lakini utawini, na ninachokuambia ni hakika. Sasa we kila ukifika katika Mubin soma Waqia moja. Kwa hiyo katika Mubin 7 za suratu Yasini utapata waqia ngapi? Waqia 7. Ukishamaliza pale omba dua ndugu yangu, na usibahatishe, yani muombe Mwenyezi Mungu kwa fujo kabisa. Yani usiwe na wasiwasi, usiwe na zile zana. Mwenyezi Mungu nakuomba, nimeiona gari moja inaitwa Range, sijai hata kuipanda hii. Mwenyezi Mungu nakuomba unipe gari kama hili. Alafu unaanza kuguna, subutu gari kama ile. Huyo mjumbe hana. Sasa mjumbe na wewe nani? Omba kwa yakini na usiombe kwa mchezo mchezo. Lakini mwingine hata hajui aombe nini. Rabbana, Mwenyezi Mungu naomba piki piki kama ile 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 imepita ile. Isiwe namna kama hiyo. Kaa vizuri, fikiria dhurufu za maisha yako. Nijalie, kuna zile dua za muhimu na ambazo si za muhimu. Rabbi ja'alni muqima sala. Na kuomba mali si dhambi. Muombe tu Mwenyezi Mungu ajalie iwe na baraka ndani yake. So mali ni muhimu. Lakini pia tunaambiwa na wanachuoni tusiombe pesa, tuombe vitu. Si mnaelewa sawa sawa? Kwa sababu ninakwambieni tutapata. Yaani ni hakika tutapata. Hata mimi nishapata alhamdulillah. Na bado najifichia hapa hapa Sheikh. Na bado najifichia hapa hapa. Lazima hiyo adhkari niitekeleze. Allah ni shahidi. Sasa pia mimi katika kugundua kwangu kuna baadhi ya vitu nimegundua. Kuna baadhi ya vitu nimegundua. Tusiombe moja kwa moja pesa, omba kile unachokitaka. Lakini kama shida yako wewe ni mke, ukaomba pesa, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie pesa, alafu nitafanya kila kitu. Sasa wewe utapewa pesa, lakini kile kila kitu kitakutoa roho. Utapewa pesa, si umeomba pesa? Utaenda kuoa mke, afu yule mke hatokufaa, na pengine akakuua sababu ya mali zako. Mungu amekupa, si umetaka pesa? Kwa hiyo mtajie Mwenyezi Mungu kabisa na kuomba unipe mke mwema, basi utakuta atakuja bila ya pesa. Mungu nakuomba unipe nyumba. Usiombe pesa tu ili ninunue nyumba. Mwenyezi Mungu anakupa kweli pesa, alafu unakuja kununua nyumba, hiyo nyumba yenyewe imeuzwa mara mbili. Pesa hajakupa, umeomba pesa. Kwa hiyo lazima utarget kile, mimi nataka hiki, nataka hiki. Ndio mashekhe wanasema tuombe vitu, na pesa ina sehemu yake pia, nipate ya kushika ya Rabbi. Sababu pesa ni sabuni ya roho, hizi nazo nimwagie.
Lakini naomba pia unipe hiki na kile. Basi mara nyingine unapata vitu ambavyo hata pesa au mwenye pesa hawezi kuvipata, lakini wewe unavyo hivyo vitu. Hili ni sehemu ya pili. Ama sehemu ya mwisho sasa. Kwa hiyo ukisoma katika Mubini utapata waki ya ngapi hizo? Waki ya 7. La mwisho wanasema hii ni katika mambo, kwa mfano kutaka amani. Yaani kwa mfano sasa hivi umefukuzwa kazini, au unaona kuna alama ya kufukuzwa, au unaona kuna ishara mke wako anataka muachane, anakusubiri, yani kadai talaka na hii talaka lazima itoke. Unajua bwana, kuachwa kunauma kwa mke na mume, bora uache wewe bwana, lakini yasikie hivi hivi. Ukidaiwa talaka na mke unampenda, unasingizia watoto, angalia watoto hata wakubwa hana hata huruma. Yani sio hivyo, unapenda bro. Na unaweza ukawa unasema peke yako barabara, hata kitoto kidogo unaweza ukakitaka ushauri. Bro, hebu niambie, wife anataka talaka, wewe unaishauri vipi? Unachanganikiwa kweli kweli. Na hayo mambo yakitokea ni balaa, usiombe. Wallahi anayumbisha, mwanaume analia, mara nyingine ni mtu mzima umezeeka. Mi wallahi nishawahi kukutana katika suruhu zangu hizi na mtu mzima babu analia mpaka naona aibu. Unalia nini babu? Bibi yako anataka talaka na kaenda Omani kufanya kazi, analia kweli kweli. Je, utanisaidiaje na mtaka? Kakonda kwa siku moja. Mapenzi yanauma. Sasa mara nyingine ibilisi anaingia tu kuharibu. Na kwa maneno haya kuna bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, ampe faraja. Kachukuliwa mke wake, maanake nafsi ikipenda, mke akishakusaliti ndo hafai tena. Lakini inafikia stage kile kisu kinavyouma, inshallah kheri, hata atembee na wanaume dunia nzima bado unataka arudi. Ayo, hiyo ni mapenzi. Mapenzi nayo ni ugonjwa mmoja wa hatari kweli kweli. Sasa katika nukta hii, ukiona kuna jambo limeharibika, unaomba amani. Kazi imeharibika, unafukuzwa, mke anadai talaka, au mke unataka kuachwa na wewe hutaki uachwe, basi jambo la kumaliza ni hili sasa. Usikimbilie kwamba ngoja niende kwa hakimu, ngoja niende, au kimbilia kwa Allah, fafirru ila Allah. Chukua udhu. Ukishachukua udhu, nisikilize sawa sawa, chukua udhu wako kwa ukamilifu, na kama huna ruksa ya kuchukua udhu, basi hivyo hivyo ulivyokaa, elekea kibla, fungua, soma Suratul Fatiha, kwa sababu ni sunna kuisoma Qur'ani ukaanza na Suratul Fatiha kitabu. Ukishamaliza Suratul Fatiha ile, anza kusoma Suratu Yasin kwa utulivu, kwa kurelax kabisa, kwa imani na yakini kwamba huu ndo msaada wako utakao kukwamua. Afu usiwe hata na pressure, wala usipende kusikiza mambo ya kuambia vipi kashaondoka. Yani we relax kabisa, sema mimi Mwenyezi Mungu, wewe ndo unayajua haya majambo na uliniandikia atanikuta. Sasa wewe umesema katika ile aya tuliyosema, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala inna Allaha ma'as sabirin, tujisaidie kwa kusubiri na kuswali. Sasa mimi ndo miongoni mwa as-salati, ibada ni nyingi, wanafanya dhikri, mimi naomba amani, nafsi yangu imechafuka, niko na dhiki, nimkimbilie nani ya Allah? Sasa pale unapotulia pale unaanza kusoma Suratu Yasini. Ukifika Mubin, kila Mubin moja soma Alam Nashraha. Kisha ukifika pale inna ma'al usri yusra, parudia hata mara mbili, shika roho yako, inna ma'al usri yusra. Na Suratu Yasini hapa panafanya kazi hapa, salamu qawlan min rabbir rahim, pale pataraddadi ukifika pale. Na ukifika huku inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, pale ndo ufanyaji unakuja wa Mwenyezi Mungu, parejee hapa, parejee hapa. Halafu ukishamaliza hivyo, swali rakaa zako mbili, salatul haja. Na ukisha swali baada ya tahiyatu, omba dua, Allahumma inni ad'uka kama amartani, na kuomba kama ulivyoniamrisha, fastajib li kama wa'adtani, nawe nijibu kama ulivyoniahidi, innaka la tukhlifu mi'ad, huendi kinyume na ahadi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa wanaokubaliwa dua ni waja wema na mitume na mawali peke yao, faman dha alladhi yarhamul mujrim, ni yupi ambaye atamkirimu Mnyonge na mtenda madhambi kama hivi, mchafu wa madhambi. Atadharau ilaik, hivi sasa nimeelekea kwako. Fala taruddanni khaibatain, usinirudishe mikono mitupu ya Rabbi, usinirudishe mikono mitupu, nihurumie ya Rabbi. Kama nimetenda madhambi, basi wallahi msamaha wako ni mpana kuliko madhambi niliyoyatenda. Na kama una ghadhabu, rehema yako imeishinda ghadhabu yako. Maombi yanakuja, hatumuombi shetani kwa sababu yeye ni adui yako, na kuomba wewe Mola wa wanyonge na madhaifu. Usipokubali dua yangu hii, nikamuombe nani ya Rabbi? Halafu jitahidi upate hisia ya machozi, teremsha ule mchozi. Yaani miongoni mwa matone mawili ambayo yanazima ghadhabu ya Allah na Allah anazidi kusogea karibu na wewe, tone la damu litakaotoka kwa ajili yake au tone la machozi litakaotoka kwa ajili ya Allah. Sasa pale jiulize. Sena Abubakar anasema hata kama huwezi kulia, basi jifanye unalia pale. Alafu Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu mkiwa mna uhakika, hakika Mwenyezi Mungu amekuitikieni. Inshallah, kwa machache haya, kwa wakati mwingine tutasonga mbele tena. Ni darasa muhimu sana, lakini kuna baadhi ya asrari al-kubra, siri kubwa katika dhikri nataka nizieleze mpaka tufanikiwe kutokana na shida ambazo tuko nazo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atusamee madhambi, mimi mzungumzaji pamoja na nyinyi wasikilizaji, na tunamwomba Mwenyezi Mungu sote atupe taufiki ya kutekeleza na atupe mafanikio mema fi duniana wa akhira insha Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tamu namaliza.